Ah, shemeji jamani. Baba tuchunguliana shemeji jamani, mbona hivyo?
Ah, shemeji upo vizuri.
Shemeji, mbona nikosea adabu? Shemeji uko vizuri unanifuata jichoni bado unafanya mambo yako shemeji kweli? Eh? Shemeji, mbona kwa hivyo?
Shemeji bwana, achia na wewe nione kidogo.
Shemeji chini shemeji bwana toka bwana hapo shemeji mwako akikona itakuwaje bwana toka shemeji hivyo? Hmm? Shemeji toka basi hapo bwana unanichungulia vipi mbona unanigugo? Eh? Nini?
Embu basi nione na wewe.
Shemeji toka mimi nitakumwagia maji bwana shemeji toka bwana shemeji bwana mume wako mimi sasa kisoo bwana shemeji bwana. Ah. Wewe shemeji vipi rafiki yangu? Wewe umeolewa afu leo na mbona nikosea adabu mimi?
Sasa mama watoto, kama nilivyokuambia bwana, naenda kuongea na yule jamaa kile kiwanja bwana, amekubali.
Kubali mume wangu.
Kashakubali kama tulivyomwachia ule mzigo nusu pale. Kwa hiyo amesema tuendelee tukaweke tofali pale tuanze kazi, tupige show kama kawaida, lakini baada ya miezi 3 nataka tummalizie mzigo wake.
Baada ya miezi mitatu mume wangu tutakuwa tuna hiyo hela.
Mimi nakuaminia mama watoto, huwezi ukafeli kizembe namna hiyo. Unashindwaje wewe? Unaweza ukafight unapata hata nusu, na mimi na fight kama vipi tena, si unajua unapata hata nusu pia mwanangu, tunamalizia.
Sawa, lakini naona kama muda ni mdogo.
Muda kweli ni mdogo, lakini ukiamua kupambana, yani si unajua tena ile nini nini, yani unapambana yani kimasta, yani si unaelewa tena, yani usiyumbe, yani wewe pambana kwa namna yote, hata kama mtu akijipindua vibaya, wewe mpige hata kucha, yani uchukue mzigo.
Sawa mume wangu, nimekuelewa.
Yani wewe pambana sana, pambana ni kule kwenye vile vikoba vikoba vyenu kule.
Jamani sasa hizi.
Sawa.
Salama sio stars.
Eh? Ah, sawa basi jamani. Mimi nilikuwepo jamani.
Au sio?
Eh. Nenda zangu kuchakarika.
Hamna shida, sisi tuko hapa bwana na mama watoto. Bwana sio.
Haya jamani baadaye.
Kapambane bwana.
Haya.
Vipi tena?
Hamna mume wangu. Huyu jirani ni mtu mzuri tu.
Hamna tatizo. Ni mtu mzuri kabisa. Mimi mwenyewe namuona huyu jamaa yuko fresh ile mbaya, yani anapambana kinyama, yani hapo watu wanatingatinga misuli kama vile. Mimi naelewa kinyama, yani mimi mwenyewe namkubali huyu jamaa, yani hapo ametulia ile mbaya. Si unaona kama mambo yake hapo ndichi pia yako fresh nini?
Kabisa, hana tatizo na mtu.
Yani yuko fresh sana. Kwa hiyo unaweza jiongeza, yani wala usio na wasiwasi. Yuko fresh sana msela yani. Au sio? Sasa mimi ngoja nichimbe kama hivi. Niende nikaone wale jamaa pale. Si nilikwambia nimemwambia yule jamaa alete tofali kesho. Sasa ngoja mimi naenda kumsimamia na hakikisha tofali ni hesabu moja moja mwenyewe, asije kaniwekea tofali zilizovunjika yani kama nilivyokupanga yani.
Mwenyewe. Ni kweli, maana mafundi wanakuwa ni wajanja.
Bwana ndugu yangu, labda nikwambie kitu ambacho mimi sasa kinaniumiza.
Baba.
Eh? Ndugu yangu mimi na mtihani, unajua na mtihani? Yaani sio mtihani kwamba wa shule labda nasoma nini na feli. Ah, mtihani pale ambapo naishi. Na mtihani kaka.
Kila siku kukicha we ni mtihani, mtihani, mtihani. Matokeo ni lini?
Sasa kwenye matokeo hapo ndugu yangu, nataka wewe sasa ndio unisaidie wewe kama mwalimu, haya matokeo mimi nifanyaje? Nifaulu.
Sawa.
Nifaulu mimi ninapokaa.
Sawa, sawa.
Eh, ndugu yangu mimi na matatizo ujue.
Basi baba, basi, basi, basi. Basi.
Unanikumbusha mama.
Basi, basi, basi. Basi bwana we, basi, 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 basi. Ah, basi,
Umenielewa sijui?
nieleze.
Yangu mimi pale ninapoishi, nyumba ninayopanga ni nzuri kwa kweli. Yaani kwenye ubaya na mwenye nyumba kai hapo hapo wala nini, hakuna shida ya umeme wala maji. Tupo wenyewe, lakini pale na matatizo.
Matatizo gani ndugu yangu?
Yule mpangaji mwenzangu ninokaa naye.
Yupi?
Mpangaji mwenzangu yupo pale, jamaa mmoja Mchaga mrefu hivi.
Yule fundi?
Fundi. Ana mtoto mmoja mzuri, sio kumzaa. Mke wake mzuri. Unamjua?
Namfahamu vizuri.
Yaani yule demu ananizimikia.
We.
Allahu akbar, demu ananitaka.
Ili ni zali baba, ili ni zali.
Eh?
Ili ni zali.
La mentali.
Wewe umechukua hatua gani?
Hatua gani mtu mke wa mtu nichukuaje hatua? Mimi naangalia heshima, naangalia kwamba huyu ameolewa, angekuwa hajaolewa ningechukua hatua, lakini siwezi kuchukua hatua. Mke wa mtu jamani, wewe mbona unifanya?
Wewe sikiliza. Duniani kuna vitu hivi hivi.
Vitatu. 3 days.
Sio ya kukataa.
Ndio.
Cha kwanza kuna kula.
Ndio kaka. Sawa, ndio wewe.
Unahesabu?
Huwezi kukataa kula.
Unahesabu?
Na hesabu namba 1.
Cha pili, fedha ni jawabu la mambo yote, kuna pesa.
2. Mane. Naelewa?
Na cha mwisho ambacho ni kikubwa ni mwanamke.
Mwanamke. Yaani huwezi kukataa mwanamke.
Unamkataje?
Hata akiwa wa mtu.
Mkata nini? Si unajua nini? Unajua.
Najua.
Usiwe mpumbavu.
Sawa, mimi siwezi kuwa mpumbavu kaka, lakini sasa ameoa yule mwamba, harusi na vicheleko cheleko, watu wamekula huko kwao. Nimwharibie ndoa kweli?
Wewe usijifanye kana kwamba huishi duniani.
Kwa naishi duniani.
Sasa hii ni fursa kaka. Yaani natamani hamna chumba pale.
Hamna, tumepanga vyote vimeisha.
Hamna chumba. Akiama mtu nishtue.
Kwa hiyo mimi nikatekeleze.
Tekeleza.
Nivunje amri ya 10.
Si mwenyewe ndo kataka.
Ndio.
Yaani nitakuwa wewe hujatenda dhambi ndio.
Katenda zangu. Wako mzuri.
Sasa je.
Shauri wako wewe mzuri.
Chukua hatua.
Mimi mshauri wako nautendea kazi baba. Yaani amri ya 10 naivunja hadharani. Yaani mashabiki wanione na nini nionekane. Mimi na kaka, mimi kwenye mambo ya viuno, yule mimi nitamchanganya. Kaka mimi nina vitu bwana.
Ewan.
Acha kaka, mimi naenda zangu.
Sawa.
Nakuachia wewe. Mimi sitaki kwa sababu mimi ni mtu mzima ambaye nimefundwa. Yaani mimi nimekaa kabisa unyagoni, nimefundwa na ungo nimevunja. Sasa unachoning'ang'aniza mimi kitu gani?
Kwa
Wewe mtoto.
nani mtoto?
Umesikia bwana, umesikia dada?
Kwa hiyo mimi ningekuwa mtoto ningeolewa.
Sio ungeolewa wengine mnaoa zile ndoa za kulazimishwa utotoni, mnatoka mnaolewa bado wadogo.
Mimi sio mdogo.
Mkubwa una miaka mingapi?
Mimi mkubwa. 25.
Ni mtoto bado. Umeolewa na miaka mingapi? Sema mume wako una miaka mingapi kwenye ndoa? Sema mwenyewe.
Miaka 4.
4. Kwa hiyo umeolewa na miaka mingapi? Sasa 21 si mtoto mdogo, unatakiwa uwe form 1, form 4.
Kuanzia miaka 18.
Sasa
Kwa hiyo mimi nimekuja mpaka chumbani kwako. Ukaamua kunidhalilisha.
sio kudhalilisha. Mimi nilichokiona pale kwamba nitamfezesha yule jamaa, kwa hiyo sikutaka akuwepo.
Alikuwepo pale. Angejuaje?
Angejua tu mimi.
Wewe ungemwambia.
Basi mimi nachoomba dada ya mambo ya heshima, usiendelee.
Yaani ukitaka hili jambo mimi na wewe nipende ukani.
Ningekuwa lugha sio.
Uendi nini?
Bana wewe, mimi sitaki jamani. Mbona nifanyie hiyo?
Utaki wewe.
Mbona ning'ang'aniza? Wewe bwana sikuelewi Penina.
Unaenda wapi wewe?
Nenda wewe au sikiliza, nisikilize, nisikilize basi, nisikilize basi.
Wewe vipi nisikilize? Nisikilize.
Nisikilize, nisikilize basi. Unajua hapa mume wako anaweza akanikamata.
Nikusikilize.
Alafu mimi so sasa mimi wewe mimi nimekuoa, mimi sijakuoa wewe mume wako.
Unamuogopa eh? Sasa hata kama hujanioa wewe unachogopa nini?
Wewe unataka nini kwangu?
Wewe hujawahi kufanya mapenzi.
Hata kama nimewahi lakini sijawahi kwako, mimi nawahi kwa wengine.
Ndio unataka uwahi.
Sitaki, sasa unanilazimisha vipi?
Wewe vipi wewe?
Bwana mimi nisikilize.
Yaani nimekuona kabisa upo vizuri. Unachokatakata nini? Unaogopa nini?
Sasa hii vizuri ya mtu mwingine sasa sio ya kwako wewe.
Mtu mwingine nani?
Wewe si una mume wako yule Tolutolu mnyama Mchaga.
Kwa kama na mume.
Sasa si Mchaga. Wachaga kwa show. Wachaga kwa show. Hey, wewe wajui.
Sikiliza. Habari ya mume wangu hapa haihusiani. Mimi nachotaka twende ndani ukanipishe.
Yaani hapa mimi uning'oe. Mimi nakwambia hapa uning'oe. Bwana, unataka unibaka wewe, mimi sitaki, mbona unanifanyia hivyo dada?
Uwe.
Mbona unakuwa hivyo Penina? Wewe si shemeji kabisa.
Shemeji gani?
Shemeji sasa, wewe na mimi tuna nani huyu?
Shemeji shemeji kwani aingie?
Na inaingia kwa shida, kwa tabu, inaingia kwa tabu.
Sasa twende tabu gani?
Inaingia kwa tabu. Inaingia kwa tabu. Unaona sasa? Unaona sasa? Unaona sasa? Unaona sasa?
Tulia basi baba, ni aje?
Mimi sina kosa. Umenielewa? Yaani mimi sina kosa. Yaani unavyoniona hapa mimi sina kosa kabisa. Mimi hapa
Tulie basi, tulie, mbona unakuwa na wenge? Mbona niletee nyingi babu?
sasa tete babu. Sasa tete babu. Wewe ning'ang'aniza mimi nilikuwa sitaki nililie.
Acha mambo haya, tulia basi mwamba, acha mambo ya kiree basi. Mimi muda wote nakuona unatinga msuli kama hivi, nikajua ni wale wapembao wajanja, kumbe unaona kuwa tena mbonda aise.
Sasa mimi sio mjanja baba mimi.
Jiongeze basi mwanangu, mimi nakuona mimi mambo zote zinaendelea hapa Trichi, mimi naziona, yani sio kwamba sioni.
Eh?
Mimi nakusikilizia nafikiri hata utajiongeza nini, nashangaa bado unazidi kuwa fala.
Sasa mimi kwenye kujiongeza siwezi kwa sababu yani huyu mwanamke umemwona huyu ananiletea mimi nitetee au sio bwana, ananing'ang'ania mimi sitaki kwa sababu
Sasa si ujiongeze mwanangu au vipi yani? Au mimi kajua wewe mwanaume mwanangu unaweza ukajiongeza pale ukafanya maajabu yani, nakuona mara chooni kule mnafanya fanya sijui nini, mara sijui unazungukia. Sasa unashindwa kujiongeza, unazidiwa na manzi aise.
yaani wewe ulikuwa unataka vipi yani? Yaani ya kueleza ulikuwa
Jiongeze sasa mwanangu, yani ufanye maajabu pale, yani kama vipi yani, wewe piga mishale yani, piga mishale.
nipige mishaka mkeo.
Yani piga mishale mwanangu, unajiongeza pale.
Unajua nini? Yaani unaongeza kwa piga mshale mwanangu, yani unajua si wanaume mwanangu.
Ndio najua.
Sisi tunasaidiana vile yani kama hivyo mimi sipo nini, unapiga mshale pale nini ili kutengeneza heshima yani. Si unaelewa tena? Acha mambo ya kiree yani jiongeze bwana. Mbona mimi nakuona kama umekamilika lakini unakuwa kama
So sana, yaani nimekamilika lakini sio sana.
au ndio
Naogopa hata unaposema mimi.
hivyo sasa acha mambo ya kiduanzi. Sasa nisikilize vizuri. Acha mambo ya kiduanzi mwanangu.
Nakusikiliza. Ndio.
Sasa wewe pale kama vile unapoona tena mama anakuja anajilengesha kama vile.
Ndio.
Yaani wewe ingia kati mwanangu, fanya maajabu. Unajua tena. Sasa unazidiwaje anakuja mara kibao na unajifanya umuelewe kwa umuelewi ama.
Ah, namuelewa. Lakini sasa ndio kuna muda hata kuna muda fulani na vitu, yaani mimi namuelewa, yaani kumuelewa.
Sasa unashindwa nini? Eh.
Mimi namuelewa, lakini sasa kuna vitu fulani mimi naogopa sasa mimi napokuchana yani.
Sasa nisikilize. Wewe fanya maajabu mwanangu. Unajua tena kama mimi ninavyokuambia sana kupa siri mwanangu.
Ndio.
Kama unavyoniona hapa mwanangu, una maji.
Ndio.
Huyu mwanangu mguu wa wiki mko wangu.
Ah, cha masiala bwana.
Yaani fanya sasa hapo. Yaani ila unatulia sasa, sio unakuja kuanza tena
Sawa. Yaani jogoo msaliti Yesu.
hivyo mwanangu, yaani sasa wiki au sio wiki hata mara moja mbaba.
Awiki mara tatu. Ah, Petro.
Yaani
Ah, ya. Sasa wewe ulikuwa unatoa ushauri gani?
acha msela wangu yani.
Siku ushauri ulionyooka ni jua nifanyaje? Hata sasa kidogo napata confidence. Jogoo kwa wiki.
Ila confidence si kazidi sasa mbaba.
Haiwezi kuzidi, haiwezi kuzidi.
Unajua vizuri. Si kazidi sasa.
Haiwezi kuzidi.
Sasa kwa hiyo mimi nakwambia kama vile yaani wewe piga mwanangu, iwe asubuhi, mchana, jioni, wewe gonga.
Chana jioni. Fresh.
Fresh, usio na wasiwasi, wewe gonga yani kama hivyo, ila heshima iwepo mwanangu, sio ukanichukulia poa. Mimi naweza kata shingo muda wowote yani.
Haina noma. Anajua Wachaga. Wachaga na wajua.
Yule.
Wachaga na wajua.
Ila ule ni mke wako.
Mke wako.
Yani wewe piga lakini kispoti, unaelewa?
Haina noma.
Kispoti.
Mimi nimekuelewa mkono wako, eti mkono wako.
Yani fanya maajabu, yani maajabu yani baada ya muda mfupi mimi nione angalau nini?
Au
Unajua tena unaniwekea heshima mtaani hapa yani.
tumbo. Eh bwana, sasa kwa heshima utaipata. Heshima utaipata kaka, mimi yule nikipiga. Yaani tumbo wanatoka watoto wawili, watatu au wanne. Kwetu sisi kuna mapacha, mimi na mapacha. Mimi unapoona tupo wanne. Mimi unaponiona wakija wapo hivi wafupi, wanafanana hivi hivi.
Sasa ulikuwa unakwama wapi?
Ah, sasa niko naogopa, niko na maana kwa wapi bwana? Niko naogopa.
Habari, unaingia ndani.
Basi fanya maajabu.
Sawa.
Fanya maajabu. Yaani usiwe mzembe kabisa jali yangu.
Siwezi kuwa mzembe kwa sababu umetoa ruksa. Mimi maajabu na kuonyesha.
Kwa kama fala bwana.
Kwa kweli mimi kama fala kweli. Lakini kwa naangalia jinsi ya kuona nao mtu. Huyu jamaa vipi? Kumbe kitu kipa mistari. Na mistari kule. Miuno mtembeo. Miuno mtembeo.
Allah! Allah!